Warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani ndugu mtazamaji, kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni leo siku nyingine tena na kualika katika kipindi chetu ambacho bila shaka malengo makubwa ni kuzindua jamii na umma kwa ujumla wake, ili mradi mambo yaweze katika hali iliyokuwa bora kabisa. Mimi Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwali Al-Ghazali tutakwenda kuungana naye hivi punde tu, ikiwa ni mwendelezo wa kujibu hoja na kupotoa hoja za Wahabi huyu ambaye yeye amekuja akitetea kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Nasi nataka tuweke wazi ili jamii iweze kufahamu yaliyo makubwa kabisa na aweze kubaini kwamba itikadi za kuamini kwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, hizi ni itikadi za Firauni kama ambavyo tulivyotangulia kuona, na bado tunaendelea kusimama katika msimamo huo kwa sababu ndivyo mambo na ukweli ulivyo. Bila shaka Dr. Salam, na kisha baada ya hapo tutakwenda kuungana pamoja tukajue nondo za leo zime katika hali ya namna gani. Muda huu ni salam Dr. Said na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Ya Allah.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena ambapo tunakutana na Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali akiwa na afya njema kabisa. Lengo kubwa ni kuendelea kuvunja vunja na kuzipopotoa hoja alizokuja nazo ndugu yetu huyu Wahabi, ambaye kwa mara ya kwanza tumepata Wahabi ambaye anaweza kujibu ama kuzungumza na mtu akiwa na nidhamu, na bila shaka tunaamini kwamba huyu huenda amepata misingi ya elimu namna anavyotaka. Miongoni mwa Wahabi huyu ndio Wahabi alikuwa anatushangaza kuwa mwenye kujibu katika hali ya utulivu, lakini pia na anajua anazungumza na nani katika majibizano yake. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, tumetangulia kutazama namna ambavyo vipindi vilivyopita, na tunaye bwana mkubwa huyu ambaye yeye ni Wahabi na anaendelea kutetea uwepo wa Mwenyezi Mungu katika mbingu.
Ya Allah. Sah. Sah. Mbinguni.
Sasa basi, kwa bahati mbaya zaidi hajatuambia hiyo mbingu ni mbingu ya ngapi, lakini anaendelea kusema kwamba yuko mbinguni.
Ya ngapi? Aywa.
Sasa basi, nataka tuanzie hapa kwamba yeye amekuja tena kwa mara ya tatu, na tunataka tumsikilize, kisha baada ya hapo palipo na nondo ugonge nondo, na palipo na nyundo ugongele msumari, na palipo na nyama tutie nyama, ili mambo yawe katika hali iliyokuwa nzuri.
Sah. Sah. Sahih.
Ningependa kwanza, kabla jambo lolote, tumsikilize kwanza, alafu kisha upate cha kusema.
Sah. Sahih.
Yetu ya tatu, nikumbushe kidogo, kuna maswali yetu tuliomba tujibiwe. Swali la kwanza ambalo tuliliacha, tuliomba tupate jawabu ya swali hili. Tulisema kuwa Musa aliitwa na Firauni kwa ni kadhib, ni mtu muongo. Tukasema tunaomba tupate majibu, kwa nini Musa aitwe muongo? Alidai nini mpaka aitwe muongo? Hili ni swali la kwanza. Swali la pili, tuliomba sanad ya maneno ya al-Imamu Malik ambayo shekhe aliyanukuu katika hadithi ya Abu Huraira, Mtume aliposema kuwa Mola wetu anateremka. Na hii biidhnillahi, hii maudhui tutakuja kuizungumzia ikiwa ni maudhuu mustaqili. Tuliomba tupewe sanad ya maneno ya al-Imamu Malik aliposema kuwa Allah hateremki bali linateremka jambo lake, sio yeye. Sasa hili pia twaliomba tupate majibu, na leo itakuwa ni siku ya mwisho. Tusipopata majibu leo baada ya majlisi hii, tusipopata majibu, tutakuja sisi kubainisha hadithi an-nuzuli, hadithi ya kuteremka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tutabainisha mawqif, msimamo wa al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala kuhusiana na hadithi, mfano wa hadithi hiyo. Hilo ni jambo la pili.
Naam, tayib. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan,
Yallah.
mimi nimemsikia vizuri kabisa ndugu yetu huyu akiendelea kutetea aqida ya Mwenyezi Mungu yupo mbinguni. Na kwa bahati nzuri sana ndugu yetu huyu mimi namkubali sana katika mfumo wa uzungumzaji wake, hana mbwembwe, Hana matusi, hana zile uslubi za kiwahabi tulizozizoea. Maana yake uslubi za kiwahabi ni matusi, mbwembwe, kejeli, kuona yeye ndo anajua sana, wengine hawajui kitu.
Kejeli.
Hizo ndio asalibul wahabia, misingi ya kiwahabi.
Kiwahabi.
Lakini huyu ndugu yetu inaonekana amekaa darasani, kakaa kwa walimu. Maana ukikaa darasani lazima ufundishwe adabu, ufundishwe nidhamu, lakini ufundishwe pia namna ya kuzungumza na watu. Huyu bwana hilo jambo analo, na sisi tunampongeza kwa hilo, na Mwenyezi Mungu amjalie awe katika njia iliyo sawa sawa insha Allah.
Allahumma amin.
Lakini kitu kimoja tu hapa ambacho mimi ninachotaka nikieleze na watu waweze kufahamu. Ndugu yetu huyu kinachomshinda ni ufahamu tu basi. Basi ndio tatizo liko hapo. Lakini kuna maswali hapa ameuliza ya kwamba sisi tutoe majibu ya kwamba Firauni aliposema ya kwamba anamdhania Musa ni muongo sana.
Muongo.
Je, ni muongo katika nini?
Nini?
Hili ni swali ambalo karibu mawahabi wote ndio wanauliza hilo swali. Lakini hilo swali lilikuwa ni haki yetu sisi kuwauliza wao wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni.
Mbinguni.
Ilikuwa ni sisi ndio tuwaulize wao katika hali za namna hiyo, lakini wao wanatuuliza sisi, ishara ya kwamba hata wao katika hili majibu hawana, ndio maana wanatuuliza sisi tuwape majibu.
Wao hawana.
Sasa kwa kuwa sisi ni walimu na tunahitaji jamii iweze kufahamu uozo wa aqida hii ya kuitakidi kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, mimi naona ni wapi hayo majibu anayoyataka.
Yallah. Ala.
Ni muongo. Yani kwa maana Firauni alidai kwamba Nabii Musa ni muongo katika nini?
Katika
Sasa isikilize Qur'ani inavyosema, alidai ni muongo katika nini?
nini?
Allah anasema katika Suratu Naziat, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal ataka hadithu Musa, je, zimewahi kukujia ewe ndugu yetu habari za Mtume Musa alayhi salatu wassalamu?
Musa.
Zimewahi kukujia habari hizo? Ikiwa bado, Allah subhanahu wa ta'ala anasema idhnada rabbuhu, pindi ambapo Nabii Musa alayhi salatu wassalamu Mola wake alipomnadia akamwita bilwadi lmuqaddasi tuwa, katika wadi au katika bonde linaloitwa Atuwa, yani bonde takatifu linaloitwa Tuwa, sio mbinguni hapo, ardhini hiyo.
Yata. Wallah.
Allah subhanahu wa ta'ala anamnadia nani?
Musa alayhi salatu wassalam.
Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Aya, mnada wake ulikuwa ni nini? Ni huu ufuatao. Allah anamwambia Nabii Musa, idhhab ila fir'auna innahu tagha. Mnada wenyewe anayenadiwa Nabii Musa, Mwenyezi Mungu anamwambia nenda kwa Firauni, hakika huyo Farao au Firauni tagha, amekuwa ni mtu jeuri sana na anayevuka na kuchupa mipaka hapa ardhini.
Mipaka.
Nenda kwa Firauni ewe Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Salatu wassalam. Naam.
Haya, ukishafika huko kwa Firauni ufanye nini? Sikiliza maneno ya Allah. Allah anasema faqul hal laka ila an tazakka, akamwambia pindi ambapo utapofika kwa Firauni mwambie hal laka, una nini wewe Firauni, utaangamia. Ila an tazakka, mpaka kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala uwe ni mwenye kujitakasa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza maneno haya. Nabii Musa alayhi salatu wassalamu akamwambia wa ahadiyaka, na lau kama wewe Firauni utanifata mimi Musa, nitakuongoza katika lipi? Ila rabbika, nitakuongoza katika njia ya Mola wako. Fatakhsha, basi nawe utamwogopa Allah na utakuwa mja bora Kwa kumwogopa Allah na kufanya yale anayoyataka na kuacha yale ambayo aliyoyakataza.
Nakataza.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia akifanya ujeuri nini kifanyike? Muonyeshe ishara za wazi. Ndipo Nabii Musa anasema faarahu al-ayata al-kubra. Nabii Musa alichofanya akamuonyesha Firauni ishara kubwa kubwa tena za wazi kabisa zitakazomfanya Firauni kujua ukuu wa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali za namna hiyo.
Kubwa kubwa.
Baada ya hapo nini kilichotokea? Fakadhaba wa asa. Hapo ndipo Firauni akamkadhibisha, akamwambia Musa, muongo wewe, wa asa, na akamuasi Nabiyullahi Musa katika yale ambayo aliyokuwa akimweleza.
Musa alayhi salatu wassalam.
Musa amemweleza nini? Nifate ni kuongoze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Fakadhaba, ndipo yeye sasa katika hali ya namna hiyo akamkadhibisha sana, wa asa, na akamuasi Nabii Musa katika yale ambayo aliyomweleza katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo anamdai muongo katika nini? Pale alipomwambia nifate ni kuongoze umjue Mwenyezi Mungu, ndipo akamwambia muongo.
Muongo we.
Qur'ani imeripoti hivyo katika hali za namna hiyo. Ndio mambo jinsi yalivyo katika. Tena Mwenyezi Mungu anasema fakadhaba. Watu wa fani ya sarfa wanasema kadhaba aslul kalima kadhaba, hadha fi'lu thulathi almujarradi fazida fihi adhalu litakthiri min jinsi aini fi'lihi baina fa'il kalimati wa aini alkalima fasara kadhadhaba, thumma uskinat adhau alula fasara kadhaba, thumma udghimat adhalu fi dhali fasara kadhaba yukadhibu takdhiban.
Kadhaba thulathiyil mujarrad. Aini filihi. Wa aini alkalimat kadhaba kadhaba fasara kadhaba yukadhibu takdhiban.
Naona majambo jinsi yalivyo. Huyo ndio Allah ujue. Kwa hiyo unaposema alikuwa anamkadhibisha, anamuita muongo katika nini?
Katika nini? Katika nini?
Alikuwa anamuita muongo pale Musa alipomwambia nifate, nitakuongoza katika njia ya kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatakhsha, na wewe bila shaka utamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mwisho wa siku utakuja kuwa mcha Mungu ukiwa katika hali za namna hiyo. Sikiliza sasa kilichotokea baada ya hapo. Thumma adbara yas'a, kisha akampa mgongo Nabii Musa. Yani Firauni akampa mgongo Nabii Musa. Tena yas'a, hali anaondoka. Fahashara fanada, akakusanya watu kisha akaanza kuwanadia na kuambia. Faqala, Firauni huyo sasa anasema ana rabbukumul a'la.
Ala
Ndio uongo wake sasa hapo, anamkadhibisha nani? Musa alayhi salatu wasalam.
Musa
Firauni anasema ana rabbukumul a'la. Kwa tafsiri ya Kiwahabi, mimi Firauni ndio mola wenu aliye juu.
juu
Unaona mambo hiyo, ni tafsiri ya Kiwahabi.
ya Kiwahabi.
Swali, je, wakati maneno haya anayasema Firauni ana rabbukumul a'la, alikuwa wapi?
Mul a'la wapi?
Kwa maana alikuwa juu ya hao watu au alikuwa mbinguni?
Niko chini.
Sasa hiyo al-a'la ambapo hawa ndio inayowachanganya, wanachanganyikiwa, wanasema yuko juu mbinguni, mbinguni. Kwa sababu nini? Neno al-a'la. Firauni anasema ana rabbukumul a'la, mimi ndio mola wenu niliye juu, kwa tafsiri ya Kiwahabi.
Humul a'la juu
Lakini maana yake mimi ndio mola wenu mwenye uwezo wa kila kitu. Ndio anasema haya maneno huyo nani Firauni katika hali za namna hii.
Firaun.
Ndio maana. Kwa hiyo ukisikia fulani yupo juu haina maana yuko mbinguni. Hata ukisema fulani yuko juu, maana yake daraja yake, cheo chake, hadhi yake, nafasi yake ni zaidi ya mwingine katika hali za namna hiyo.
Nafasi yake.
Sasa mnakwama wapi ndugu zangu? Unakwama wapi ndugu yangu? Tena cha ajabu anasema ndugu yetu huyu ya kwamba, na hii lau kama sintapata majibu leo, basi nitaweka wazi akida ya Imam Ahmad. Imam Ahmad, Imam Maliki, nitaweka wazi akida yake.
Imam Maliki.
Sasa si ndio tulikuwa tunataraji hayo yaweke toka mwanzo? Yaani toka mwanzo tulikuwa tunataka hayo ili tuone hizo akida mnazielewa kweli.
Au mnakurupuka?
Ili yani kama yangekuwa ameshaletwa toka zamani basi shughuli ilikuwa imeisha.
Hilo tu. Aya. Na shida iliyopo ni kwamba sio hizo akida kuletwa, ni yale maneno yatakayoletwa utabaini kwamba hawayaelewi yanakusudia nini. Ndio shida iko hapo.
Kwa changamoto kubwa turudi pale pale kwamba uelewa tu.
Ufahamu ndio shida kubwa ya ndugu zetu hawa mawahabi katika hali za namna hii. Sasa mtu anakaa anauliza kwamba
Ilikuwaje kwamba
amkadhibishe katika lipi?
kalipi?
Katika maneno haya aliposema wa ahdiaka ila rabbika fatakhsha, ndipo akamkadhibisha. Tena baada ya hapo faarahu al-ayata al-kubra, akamwonyesha ishara kubwa za waziwazi, lakini hakutaka kuelewa katika hilo.
Kuelewa.
Yeye alichofanya alikusanya watu akawanadia, akasema mimi ndo Mungu mwenyewe tena niliye juu. Yuko nao, alafu anasema yeye ni Mungu aliye juu, ishara ya kwamba al-a'la haifasiriki juu. Maana yake ni dhahiri kabisa, al-a'la maana yake ni mwenye uwezo na hadhi ya namna ya hali ya aina yake. Ndio mambo jinsi yalivyo katika mazingira haya. Hivi kweli hata ufahamu mdogo tu ndugu yangu, mimi naamini kabisa wewe ni mtu muelewa, unaelewa vizuri kabisa katika haya. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nafikiri hilo swali limekufa kifo cha kawaida kabisa kabisa, limekufa kifo cha kawaida.
Takuwa lime kifo cha
Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, namalizia hapo, wakadhalika zuyina lifirauna suu amalihi. Baada ya kusema aende akamchungulie Mungu wa Musa, ndio maana Mwenyezi Mungu kwa kumkadhibisha kwamba hayuko juu akasema amepambiwa Firauna uovu wa matendo yake.
Matendo yake
Hilo tendo la kusema Mungu yuko mbinguni, Mungu wa Musa yuko mbinguni, ni tendo chafu, ni tendo ovu, ni tendo baya.
mbinguni. Baya.
Kwa hiyo ukimwona Wahabi yoyote duniani anasema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, maana yake mtu huyo na Firauna akida yao ni moja, akida ambayo Mwenyezi Mungu ameita kwamba ni amali chafu, ni amali mbaya, ni amali ambayo isiyofaa kabisa katika hali za namna hii. Kwa hiyo mimi nikwambieni tu ndugu zangu ambao mnaitakidi kuwa Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, acheni hiyo akida, ni akida mbaya, Mwenyezi Mungu haipendi na ni akida chafu kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu mwenyewe aliposema katika habari za Firauna katika hali za namna hiyo.
Yuko juu. Firauni na swali bwana limekufa kifo cha kawaida, lakini pia hapa nataka nigonge msumari kidogo hapo kwa sababu Mwenyezi Mungu aliposema kwamba Firauni kapambwa na matendo machafu na mabaya, kwa sababu nyuma hapo tayari kashapewa habari zinazomhusu Mwenyezi Mungu wa kweli.
Nafikiri limekufa kifo cha kawaida hilo jambo. Sah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Lakini pia bila shaka hapo hapo tena yeye anajitangaza kwamba ndiyo Mungu mwenyewe, ni muendelezo tu yale matendo yake mabaya machafu ambayo anayofanya Firauni.
mwenyewe machafu. Sah.
Kwa hiyo swala ambalo la kujomba Firauni alizungumza nini na Musa limekufa kifo cha kawaida. Kwa hivyo ulikuwa unataka kufahamu, nadhani ufahamu. Ukiamua kuacha akili yako huru utaelewa nini kilichokusudiwa na kilichozungumzwa hapa.
Kitu kingine akawa anataka sanadi ya yale maneno ambayo tumeyaeleza kwa ufasaha, maneno kutoka kwa Imam Malik aliposema yanzilu rabbuna, yeye akasema amruhu, kwa maana kinachoteremka ni amri yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio Mungu mwenyewe ndo anashuka.
Maliki.
Tena kutaka kuangalia mauzauza al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Mtume anasema huko mbinguni huko, yani hakuna sehemu hata ya kuweka vidole viwili, kwa sababu kila sehemu kuna malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kama nakuja. Sababu.
Sasa huyo Mungu anashuka, anakuja kukaa juu ya migongo ya malaika, au anakuja kukaa sehemu ya vidole viwili hakuna, maanake anakuwa mdogo kwa kiwango gani ili aweze kukaa katika hiyo mbingu?
Ya kutosha.
Si hatari? Hizi ni akida za hatari za tajsim, kumtia mwili Mwenyezi Mungu, lakini kadhalika ni tahkiri, hata kumdharau kabisa wewe Mwenyezi Mungu mwenyewe katika hali za namna hii. Mambo ambayo ni hatari kabisa, ni akida ambazo zinaweza zikakutoa katika Uislamu bila kujijua, katika ukawa na mimi ndo katika ahli sunna wal jamaa, kumbe muongo, kumbe upo nje kabisa hata ya dini yenyewe katika hali za namna hii.
Tari ya sunna yenyewe.
Hii ni hatari Sheikh.
Sasa hapa kadai kupatikana kwa sanadi ya maneno hayo.
Mimi ninachotaka kwamba alete hiyo hadithi, nimsikilize hiyo tafsiri yake na tafsiri, alafu nimletee sanadi.
Yeye kwanza.
Sio hiyo tu, nitamletea sanadi chungu mzima mpaka atachanganyikiwa yeye pamoja na mawahabi wenzake.
Naam, kwa hivyo kwanza ulete kwanza hiyo hadithi na namna ambavyo tutakavyoizungumza, na kisha baada ya hapo tu summarize katika hadithi kuja nayo ili mambo yasimame katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Mimi nafikiri kwa bwana Wahabi wewe ni tofauti kidogo na unaelewa. Wahabi wewe unaelewa, kwa hivyo hatuna mashaka katika hili jambo, nafikiri utakuwa umeelewa vizuri. Na Ningependa pia hapa shekhe tuendelee kumsikiza tena kidogo hapa, alafu kisha palipo na nyama pia ugonge msumari, kwa sababu mambo nafikiri kwa wenye kuelewa tayari wanapata kuelewa vizuri jambo namna linavyokwenda.
Sah. Sah.
Tuletewe aya inayopinga kitendo cha Firauni kuashiria kuwa Allah yuko juu. Sheikh akatuambia sisi ndio tumletee dalili kuwa Musa alisema Mungu yuko juu. Sasa hili tuliache kidogo, tutalitolea ufafanuzi wake. Leo nataka tuanzie hapa katika klipu ya Sheikh Mustafa Al-Adawi, Allah mhifadhi, mmoja katika wanaochuoni wetu wakubwa wa hadithi katika zama zetu.
Mbinguni. Na tukasema ya kwamba na mawahabi nao wanaitakidi itikadi ile ile ambayo ya kusema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni.
Mbinguni.
Na tukaweka klipu ya shekhe wao akiyasema hayo. Klipu hii hapa,
إن فرعون كان أفقه منك. فرعون يقول: يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات، فأطلع إلى إله موسى. الصرح المكان المرتفع، أصعد عليك السلم يوصلني إلى السماوات. يعني هذه الآية استدلوا بها على أن الله في السماء،
Kwa maelezo haya ambayo ameyatoa, mimi mzungumzaji sijasikia shekhe akisema kwa maneno yake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika mbingu. Na neno afqaha katika lugha ya Kiarabu lina maana ya mtambuzi, kwa sababu neno fiqhi lina maana ya istilahi na maana ya kilugha. Kwa hiyo shekhe kutumia neno afqaha kwa Firauni si kosa, maana nimeona hapo shekhe amelirudia rudia,
na anasema wazi kabisa ya kwamba Firauni afqahu, anafahamu, ana ilmu, ana maarifa zaidi.
kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alimuita Firauni kuwa ni salaf aliposema katika suratu Zukhruf, faja'alnahum salafan wa mathalan lilakhirin, kwa sababu ni neno ambalo linatumika katika matumizi ya kilugha na matumizi ya kisheria. Kwa hiyo shekhe akasema Firauni alikuwa ni afqaha, ni mtambuzi kuliko wewe, yani katika kipengele hiki amekuzidi. Kwa nini? Shekhe asema yakulu, alisema Firauni kumwambia Haman, ya Hamanu ibni li sarha, ewe Haman nijengee mnara, la'alli ablughu asbaba, ili nifike katika zile njia. Kisha shekhe anasema, Shekhe Mustafa, as-sarhu makanun murtafi', sarhu ni sehemu iliyonyanyuka. Kwa hiyo Firauni amwambia Haman, nijengee sehemu iliyonyanyuka, as'adu alaihi, ili nipande, kasulami, kama vile ngazi, yuwasiluni ila samaa, ili nifikishe katika mbingu, ila samawati, katika mbingu. Baada ya hapo Shekhe Mustafa Al-Adawi akasema hivi,
استدلوا بها على أن الله في السماء.
hadhihi al-aya, aya hii, istadalla biha, wametolea dalili kwa aya hii kina nani? Manake wanaochuoni, ala anna Allaha fi sama, kuwa Allah yuko juu. Shekhe
Aya, msikilizeni vizuri kabisa ndugu yetu huyu. Mimi ndo maana nasema siku zote sintoacha kumwagia maua yake. Katafsiri vizuri kabisa. Sikilizeni maneno yake ya mwisho kabisa, anasema hadhihi al-aya, hadhihi al-aya, aya hii istadalla biha ala anna Allaha fi samai. Hapa sasa wanakwepa kwepa sana kutaja hili neno mbingu, kwamba aya hii wametoa dalili, au waliotolea dalili hawakusemwa.
Mbingu.
Wametolea dalili kina nani? Wametolea dalili ni mawahabi, ndio kanuni ya aya hii wanatolea dalili.
Dalili.
Wametolea dalili ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi samai, yupo mbinguni. Sasa hili neno likifika fi samai hawatafsiri mbinguni, wanasema iko juu juu juu. Jamani, maana ya samai au samawati haijulikani kama ni mbingu.
Ni mbingu.
Kwa nini hawataki kusema mbingu, wanasema juu juu juu? Wanaficha nini hapa? Jamani, hebu acheni haya maneno. Mustafa Al-Adawi kasema wamestadili kwa aya hii ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo mbinguni.
Yuko mbinguni.
Ndio kasema hivyo hivyo katika maneno yake. Au labda tuyarejeshe tena, sikiliza vizuri haya maneno. Si hayo anasema stadalla biha Ala anna Allaha fi samai. As-samau ni nini?
Mbingu.
Sasa si mambo yamekwisha hayo. Kwa hiyo mawahabi ndio ambao bila shaka wanatumia aya hizi kustadili kuwa Mwenyezi Mungu yupo mbinguni, akiwemo Mustafa al-Adawi na mawahabi wote duniani ndio wanastadili katika hali za namna hiyo, kwa sababu kisema istadalu kina nani aya, basi mambo yanakwenda katika mazingira kama haya.
Shughuli imetoka. Mbinguni.
Mambo yako wazi kabisa haya. Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, tumalize hiyo klipu ili na mimi nimalizie maneno yangu mawili matatu inshallah.
Hajatoa maelezo yake, amesema istadalla biha, wametolea dalili kwa aya hiyo wanawachuoni kuwa Allah tabaraka wa taala fi samaa, yupo juu,
Hebu rudisha hapo.
kuwa Allah tabaraka wa taala fi samaa, yupo juu.
Anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu ametolea dalili kwamba anna Allaha fi samaa, kwamba Mwenyezi yupo juu. Hivi neno jamani, fi samaa ndo maana yake ndo yupo juu.
Juu.
Tuwe wa kweli basi. Allah anataka watu wawe wa kweli.
Wa kweli.
Hivi neno fi samai maana yake ni juu au fi samai maana yake ni mbinguni?
Mbinguni.
Sasa kwa nini hawasemi haja ndugu zetu hawasemi fi samai wakaitaja mbingu? Wanakimbia nini hapa?
Yani tafsiri ya neno hili mbona imekuwa ni ngumu?
Ngumu kutolewa tafsiri ya neno hilo. Akida chafu hizi. Maana anajua tu akisema yuko mbinguni kazi imekwisha.
Kazi imeisha.
Na kwa sababu kwamba ukisoma katika Biblia Wakristo nao akida yao ni hiyo hiyo. Wanapotaka kuswali Yesu anawaambia mkitaka kuswali swalini hivi, semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni.
Uliye mbinguni.
Unaona? Baba yetu maana yake sasa na mawahabi na wakisema tu Mungu wetu yuko mbinguni, maana yake inawezekana yule Yesu anamuitakidi kina nani?
Uliye mbinguni. Yuko mbinguni. Wa Kristo
Wakristo ndio, na kwa kuwa wao wanadai kwamba yuko wapi?
yuko mbinguni.
Mbinguni, na mawahabi na wao wanadai Mungu wao yuko wapi?
Mbinguni.
Maana yake kwa hali hiyo ngoma kazi kuu imekwisha katika hali.
Draw. Maana inakuwa baba mmoja
Ndio maana wanakimbia kimbia neno fi samai, hawalitafsiri.
juu.
Sasa kama mnataka kuwa hamtafsiri basi msiseme juu, semeni tu fi samai, ishieni hivyo katika neno fi samaa. Labda mtakuwa mmefanya tafwidhi katika hali za namna hiyo.
Lakini tofauti na hapo ni mbingu tu.
Tofauti na hapo ukileta tafsiri tu tayari inabidi uitaje hiyo samau ni mbingu kwa maana ya mbingu. Leta maneno haya kwa kweli ni hatari sana katika
Yani kwa kule kwenye mazungumzo yetu kule, huwa yani maana kinyinyi tunasema ni mwiba uliokaa kooni, maana yake
kooni. Na sisi hapa hatutahama katika hii mada ya mbingu mpaka wakubali kwamba ni kweli tunachozungumza au la si hivyo.
mpaka kieleweke. Ni mbingu.
Waseme bana, basi hiyo mada tuiache, tuhamie kwenye arshi. Twende sasa huko kwenye arshi.
Kwenye arshi.
Mimi kwenye arshi huko ndo napataka, ndo patamu mno. Ndio mtamuona sasa yule Mungu mwenye mikono na miguu jinsi alivyokaa katika hiyo arshi.
Yani arshi yenyewe.
Na huyo Allah ni tofauti kabisa. Allah ni mwingine na huyo ambaye anasema amekaa katika arshi, yupo katika arshi, ni mwingine kabisa, tofauti kabisa.
Kwa hivyo kwanza tumalizane hapa kwenye mbingu.
Hapa kwenye mbingu kwanza, kwa sababu aya ya Firauni haielezi arshi, aya ya Firauni inaeleza mbingu.
Kisha tutahama kwenda kwenye mbingu,
Kwa tumalizane hapa kwenye mbingu, alafu ndo twende huko kwenye arshi.
kwenye arshi. Haya, tutaelewana tu, ni lugha ni moja tu.
Naam. Sah.
Toa maelezo katika majlisi iliyopita, tukasema fi ina maana ya ala. Kwa hiyo sasa wanawachuoni wakatumia kauli ya Firaun. Firauni aliamrisha ujengwe mnara unaokwenda juu ili akamchungulie Mungu wa Musa. Waislamu wote tunakubaliana kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haonekani duniani, hilo ni kwa itifaki. Na hata Nabiyullahi Musa alipotaka kumwona Allah hapa duniani alishindwa. Firauni kwa jeuri akasema nijengewe mnara nikamchungulie Mungu wa Musa.
Kwanza maneno ni hatari pia, kwa sababu lau kama huyo Firauni huo mnara ungeweza kujengwa na akaenda kufika huko mbinguni, kwa mujibu ya akida hii angemuona Mungu, au yoyote anayekwenda mbinguni atamuona Mungu.
Ungemuona Mungu.
Sio kweli maneno haya. Maneno gani haya jamani?
Shekhe, na kitu ambacho watu wanatakiwa pia wakifahamu shekhe, kwa sababu tutatazama leo hii namna ambavyo dunia ilivyotanuka.
Subhanallah.
Tunaona wapo watu wanakwenda mpaka sayari nyingine ya dunia, maanake watoka nje ya dunia tulionayo, na huyo Mungu hawaja kutusimia kwamba Mungu yuko tumemuona.
Kabisa. Sahih. Tumemuona
Sasa wao wanasemaje kwamba Mungu yuko
kwamba ili Mungu aonekane anaonekana juu.
juu?
Ndio anakoonekania.
Sasa
Akiwa huku chini hawezi kuonekana.
aonekana. Sasa shekhe, mimi hapa nitamuuliza swali ndugu yangu na nitaomba anijibu mimi kama mimi na mimi kama mimi binafsi, yani kwamba kwenye hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema aliumwa yeye, watu hawakwenda kumuona.
Sasa jamaa wana hatari hawa. Sawa. Kumuona Na kisha wakasema utakujaje kukuona wakati wewe ndio Mola wa walimwengu wote?
Wewe ndio Mola wa ulimwengu wote,
Akasema ukujua kama fulani ni mgonjwa, na lau kama ungeenda kwake ungenikuta mimi niko pale.
ana mgonjwa, mimi niko pale. Sasa je, hapa ni mbinguni?
Sasa pale panakuwa mbinguni wakati huo.
Ah bwana, bwana nataka jibu bwana hili jambo.
Si ndio ipo Mungu? Mungu si yuko mbinguni?
Lakini Mungu hapa akasema pia ana njaa,
Nataka chakula.
nataka chakula,
Kama ungemlisha fulani basi ungenikuta mimi, ungekuwa umenilisha mimi.
ungekuwa umenilisha mimi. Sasa huyu fulani huyu ndio mbingu yenyewe.
Ndio Mungu mwenyewe na ndio mbingu yenyewe.
Ah bwana, tunataka majibu kwanza ya haya mambo, ni hatari mno.
Tayari sana. Ndio maana tunasema, mimi ndio maana nasubiri hizo hadithi ziletwe hapa, alafu nikuonyesheni uelewa wa ndugu zangu. Shida ya hawa ndugu zangu sio kusoma aya, sio kusoma hadithi, wala sio kusoma maneno ya wana wa vioni.
Wala hadithi wala maneno.
Sio tatizo hilo, wanasoma vizuri sana aya, tena inawezekana wanazitoa kwa makhraji nzuri zaidi kuliko hata wasiokuwa wao.
Watu
Lakini shida yao ipo katika ufahamu na uelewa, ndio tatizo kubwa la mawahabi.
inaanzia
Hata umuone mawahabi ana majesteri ya dunia nzima, shida yake iko ni hapo tu basi, kwenye ufahamu na uelewa.
basi.
Wala usipate tabu kusomewa vitabu vingi sana, kunukuliwa maneno mengi sana. Wewe atazame tu yale maneno, utabaini kwamba huyu anayenukua haya maneno hayaelewi, anayanukuu maneno anawekwa mahala sio pake, analeta katika mafuhumu mbovu.
Sio pake
Utabaini hicho kitu ni vitu ambavyo vimetaalaki sana kwa ndugu zetu hawa wa Kiwahabi.
tawala.
Tumalizie ili nimalize, sitaki clip iwe ndefu Sheikh wangu.
Chuoni wakisoma haya maneno, kuna pahala wanakusudia kujenga hoja. Pahala ambapo wanachuoni wamekusudia kujenga hoja ni hapa Firauni aliposema nijengewe mnara mrefu. Sasa hapa ndipo wanachuoni wanapopachukua na wakajenga hoja. Kivipi? Kwa nini Firauni mnara ule hakuamrisha ujengwe kuelekea chini, bali ameamrisha mnara ule ujengwe kuelekea juu? Kwa nini atoe amri hiyo? Al-Hakim
Wallahi Allah kujalie kila la kheri akui.
Allahumma amin.
Na mimi kwa haraka haraka niende tu hapa. Pia kuna hoja nyingine nilisikia anasoma ule mkasa
Mkasa wa sisimizi.
wa sisimizi katika kisa cha Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalam.
Nafikiri tusikize kidogo.
Okay, sawa.
Tusikize kidogo.
Katika Mustadraki yake hadithi hiyo utaikuta. Suleiman alitoka na watu wake kwa ajili ya kwenda kuomba mvua. Walipofika njiani, Suleimani akawaambia watu wake, jamani, turudini. Kwa nini? Akawaambia, laqad suqitum bida'wati ghairikum, kuna wengine tayari washaomba dua. Suleimani aliona nini? Wakati Suleimani anakwenda, alimuona sisimizi kama Mtume anavyosema, mustalqiyatan rafi'atan qawaimaha. Yule sisimizi alikuwa amelala chali, yani kifo cha mende, halafu miguu yake ameielekeza juu, rafi'atan qawaimaha. Na sisi tunajua katika kanuni za lugha, Mtume asema mustalqiyatan, amelala kichalichali. Kawaida ya mdudu akilala kichalichali miguu yake inakuwa juu, lakini Mtume akasema rafi'atan qawaimaha, amenyanyua miguu yake. Na sisi twajua kuwa ziyadatul mabna tadullu ala ziyadatil maana, licha kwamba hapa pamezidi matamko, lakini matamko yote yalikuwa na maana moja, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa yauma ub'athu hayya, na siku nitakayofufuliwa nikiwa hai. Ukifufuliwa maana yake ndio ushakuwa hai. Sasa kuongezeka neno hayyan maana yake hiyo ni taukidi, na taukidi inaondoa shaka, na kinachozungumzwa maana yake kinakusudiwa. Kwa hiyo Mtume aliposema amelala kichalichali, amenyanyua miguu yake, maanake huku kunyanyua miguu sio jambo la kawaida. Ile miguu ameinyanyua, kaielekeza wapi? Kaielekeza mbinguni. Hii ni hadithi ambayo Ibn Hajari ameitaja katika kitabu chake Bulughul Marami.
Tayib.
Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, mi bado kwa ndugu yangu huyu kwanza namfurahia sana anapogusa zile ala za lugha.
Yallah.
Wallahi ananitia raha sana. Mimi nafurahi sana na huwa naona raha sana mtu anapogusa zile ala panapotakiwa.
Takiwa.
Na yeye kazigusa mashallah panapotakiwa hasa. Ndio maana nilikuwa nataladha, napata ladha jinsi alivyokuwa akigusa zile ala, mashallah.
Ala.
Huyu bwana kakaa darasani na anaonekana anajua uslubu za kuongea. Kwa hilo mimi nitaendelea kumsifia, tofauti na wale jamaa maporojisti kelele nyingi sana alafu hamna kitu.
Porojo porojo. Alafu
Sasa sikiliza haya maneno, narudi pale pale. Shida ya ndugu zangu sio kusoma, wala shida ya ndugu zangu ni kuelewa, ndio tatizo.
Elewa.
Sikiliza hadithi hii ambayo ameeleza ndugu yetu hapa. Anasema kharaja Sulaimanu alayhi salatu wasalam yastasqa, alitoka Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wasalam kwa ajili ya kwenda kuomba mvua.
Alayhi salatu wassalam.
Faraa namlatan, akamwona sisimizi, tena sisimizi mwenyewe mwanamke, mustalqiyatan, hali ya kuwa amelala chali, kwa maana kalalia mgongo wake, tumbo lake lipo juu. Kikanuni tu namna jinsi ilivyo mdudu anapolala hivyo, lazima mikono yake iwe imeelekea mbinguni.
Iwe
Ndivyo jinsi ilivyo, ni hali ya kawaida kabisa, wala sio maajabu katika hali za namna hiyo.
ni hali ya kawaida kabisa.
Lakini sasa hadithi inasemaje? Sikiliza maneno haya tena, amelala ala dhahariha, kalalia mgongo wake, rafi'ata qawaimaha, hali ya kuwa amenyanyua miguu yake, sawa.
Miguu yake.
Lakini miguu yenyewe amenyanyua ila samai, ila asamai.
Sama.
Ndugu yetu huyu hapa anasema amenyanyua miguu yake, ameelekea juu. Neno samai wanashindwa kabisa kulitafsiri, wakati hapa inasema ila samai. Hii ila inaitwa harfu jarri lilintihai, yani ni harfu ya jarri ambayo inaonyesha ghayatul intihaiya, yani miguu hiyo imeelekezwa wapi?
Mbinguni.
Ila samai, sawa, huko mbinguni. Takulu, na yeye anasema katika hali ifuatayo. Huyo mdudu chungu au sisimizi anasema maneno yafuatayo. Twende vizuri hapa. Anasema nini? Kwanza kalala chali na miguu kanyanyua, miguu yenyewe inaelekea wapi?
Mbinguni.
Intihaul ghaya, yani kinapoelekezwa ni mbinguni.
Mbinguni.
Kwa nini aelekeze mbinguni? Kihakika, na ndiyo mpango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kibla cha waombaji ni mbinguni, kama jinsi ambavyo ilivyo kibla cha wanaoswali ni Al-Kaaba. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu tunaelekea uso wetu tunaelekeza pale katika Al-Kaaba, maana yake pale ndio mbinguni Mungu yupo.
Ndio Mungu alipo.
Sio kweli. Au pale ndio kwenye arshi Mungu yuko pale, sio kweli. Hilo ni kibla ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepateua hapo iwe ni kibla cha watu wanaoswali. Lakini kadhalika vile vile na mbinguni ni kibla cha watu wanaoomba.
Omba.
Ndio maana hata huyu namla, kwa maana mdudu chungu, rafi'atan qada qawaimaha, hali ya kuwa amenyanyua nini? Mikono yake ila samaa, ikielekea wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Sio anakokaa Mungu, kanyanyua mikono yake kuelekea mbinguni, kwa sababu ndiyo kibla cha waombaji, kama jinsi ambavyo ilivyo mtu anaelekea kibla kwa sababu ndiyo kibla cha wanaoswali, sio kwa maana ndipo anapokaa Mungu kule tunapoelekea kuswali.
Waombaji.
Ndivyo hivyo hivyo akinyanyua mikono ni kibla cha waombaji, kwa sababu ndipo Mwenyezi Mungu amepateua mahala hapo iwe ni kibla cha waombaji katika hali za namna hiyo.
Waombaji.
Sasa ila samai hataji juu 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 ndo wapi? Sasa sikiliza, kisha huyo sisimizi au mdudu chungu akawa anasema hivi: Allahumma, ewe Mola wetu, inna khalqum min khalqika, sisi ni viumbe miongoni mwa viumbe wako. Sawa. Laisa bina ghinan, Sisi hatuna utajiri wowote an suqiyaka, kutokana na mvua yako. Yani hatuwezi kuimiliki mvua, wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio unaweza ukatuletea mvua au ukatunyima mvua. Unaona mambo hayo? Haya, faqala lahum Sulaiman, Sulaiman akawaambia jamaa zake, irji'u, rudini nyumbani. Faqad suqitum bida'wati ghairikum, mtanyeshelezewa, hakika mtanyeshelezewa nyinyi kwa dua iliyoombwa na wengine msiokuwa nyinyi katika hali. Manake yule mdudu chungu wakati anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Dudu chungu.
Angalia majambo haya sasa. Mimi nilitaraji huyu mdudu chungu atasema Allahumma innaka fi samai wa ana arfa'u qawaimi ila samai ilaika. Nilitaraji atasema kwamba ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, wewe upo mbinguni na mimi nanyanyua mikono kuelekea uko mbinguni ulipo wewe Mola wangu. Hadithi haijaja hivyo. Hadithi inaeleza Allahumma inna khalqum min khalqika, inasema mimi ni kiumbe miongoni, sisi ni viumbe miongoni mwa viumbe wako, hatuna uwezo wa kuimiliki mvua, kuiziwia au kuileta. Basi tunakuomba Mwenyezi Mungu tuletee mvua.
Mvua.
Eti hii ni hoja kwa sababu alinyanyua mikono, eti ni hoja ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo juu. Na nikamuona kuna sasa, afadhali huyu ndugu yetu huyu kwanza ana hikma na busara, ni mtu safi. Nikamuona mtu mmoja ambaye Wahabi sasa, huyu Wahabi mcharuko porojo. Tena huyu kijana huyu yeye ni Watanga Pongwe, ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta. Yaani katika watu ambao ni maporojisti sijawahi kuona kama huyu kijana. Pakaja pakasomwa ile hadithul jariya, hadithi ya yule mtoto, eti alipoulizwa aina Allah, Mungu yuko wapi? Aliulizwa na Mtume akasema fi sama, yuko mbinguni. Eti imani yake ikawa imekamilika. Hivi imani inakamilika kwa kusema Mungu yuko mbinguni? Imani inakamilika kwa kusema la ilaha illa Allah, kwa kutoa shahada?
Tosha, la ilaha la ilaha illa.
Sasa hiyo hadithi mimi ndo nataka nije nimpopotolee hapa aone mashavu yaliyojaa mle, yaani mauzauza matupu katika hali za namna hiyo.
Hadha hatari sana.
Yaani Mtume anaweza kusema Mungu yuko mbinguni? Mtume gani huyo? Na vitu vya ajabu ajabu hapa. Kwa hiyo inshallah biidhnillah al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, nimwambie ndugu yetu huyu ya kwamba tumempa majibu haya, na katika majibu kuna mambo mawili, uridhishwe na majibu au usiridhishwe na majibu, yote ni sahihi tu, kwa sababu ndivyo ilivyo.
Yalla.
Kwa sababu kanuni ya watu hawa huwa wana tabia, anataka ajibiwe vile anavyotaka yeye, au anataka ajibiwe yale yanayokwenda sambamba na akili yake, jambo ambalo si sahihi.
Kaka yeye sivyo.
Kwa hiyo tumetoa majibu, sasa umekubali ndio majibu hayo, haujakubali ndio majibu yamekwenda. Wenye akili sawa sawa wameelewa nini kinachokusudiwa, na insha Allah Mwenyezi Mungu atajalia kila lenye kheri. Sasa mimi ninachosema ni kwa kumwambia ndugu yangu, alichelewa sana kusema sasa nashusha zile nondo kutoa darsa. Ndio hilo darsa na mimi nalisubiri kwa hamu sana. Litoe hilo darsa, alafu na mimi nitapitia katika hilo darsa, alafu nitaweka taaliki katika yale ambayo nitakayokuwa nikiyaona insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wakati mwingine wamekurupuka watu wengi sana kuradi radi sana, hatutakuwa na fursa wa kumjibu kila mtu. Tutakuwa tunamjibu mmoja kwa niaba ya genge zima.
Ya wote. Kwa sababu Sheikh, hata hili swala la kujibu watu wote sidhani kama ni sasa, kwa sababu ukiwasikiliza wote kauli zao kwamba
Aiwa, ni haya haya tu
alafu sisi tumesema, sisi tumesema.
tumesema
Na ukimsikia yote katika wale waliokurupuka sasa hivi utamsikia ni kama kauli ambayo walikaa pamoja wakapeana wakasema sisi tumesema. Sisi tumesema. Kwa hivyo uwezekano wa kumjibu kila mtu, sisi hatuna muda huo, isipokuwa mmoja anatosha kutoa majibu ya watu wote, kwa sababu wote wanazungumza lugha moja, staili moja, makosa yao ni ya aina moja.
Wote
Kwa hiyo ukimjibu mmoja umemaliza shughuli nzima.
moja
Kwa maana yake basi tunasema kwamba tunachokifanya sisi ni kwamba tutakuwa na huyu bwana mkubwa au Wahabi huyu, kwa sababu yeye ana at least anaonekana kwamba ana misingi hata ya ilmu, namna ambavyo elimu inavyotaka.
sawa.
Lakini hao wengine projist hawa, yani ambao hawaelewi tunachokizungumza katika mazingira gani, wanataka kuzungumza vipi.
Eti mtu anakurupuka wakati kule kuna Sheikh Muhammad mzee kamuuliza maswali mpaka leo kakimbia, alafu kaona kwamba akimbilie Tanga mjini ndio aende akatolee vipindi vyake huko.
Kaona kimbilie mjini
Unakimbia nini sasa Pongwe pale?
akatoe porojo zake kule. Eh bwana.
Mambo gani ya namna hii? Na mimi yani ukijaa kwenye 10 na nitakupuliza kisawasawa, tena kisawasawa hasa.
Huyu ndugu yetu tutakwenda naye taratibu kwa usahihi uliokuwa mzuri, kwa sababu ni mtu anaonekana ana busara.
Anayejielewa.
Lakini wewe umemkimbia Sheikh Muhammad mzee pale Pongwe, takupuliza kisawasawa haswa
Bwana, na sisi kiukweli ikifika ni muda wa kupuliza tunafurahi, tuna enjoy kweli kweli, kwa sababu tunajua kabisa kwamba muda mzuri umewadia. Kwa hiyo niseme tu kwamba bila kupoteza wakati, kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni kinalenga malengo makubwa kabisa. Kwanza ni kuzindua jamii kunako hizi itikadi mbaya na chafu na hatari ambazo unaweza kuhisi kwamba upo katika dini, kumbe upo katika genge ambalo ni hatari sana. Itikadi za kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni ni akida ambazo ni zile za Firaun, lakini pia ni sawa sawa na akida za Wakristo, sababu wao wanasema Mungu Baba uliye mbinguni.
mbinguni
Ni sawa sana maneno ambayo wanayazungumza pia mawahabi, ambao bila shaka wanaendelea pia kutetea kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, ingawa baadhi ya maneno ikifika mahala wanasema samaa, wanasema juu juu, wanakwepa kwepa, lakini ukweli wa samaa itabaki kuwa ni mbingu, na watu wote wafahamu kwamba samai ni mbingu tu, katika hali ambayo bila kupesa macho, bila kumauma maneno, mambo yalikuwa katika hali ilikuwa nzuri kabisa.
mbinguni, wanakwepa kwepa.
Mimi nikwambie tu kwamba endelea kubaki katika kipindi chetu cha Wahabi Mtandaoni kwa lengo kubwa la kuendelea kuzindua jamii iweze kuachana na kuondoka kabisa katika genge hili ya hatari kabisa, genge la kiwahabi na itikadi chafu kabisa ambazo zinaweza kuondoka katika dini bila kujifahamu katika hali na moja ama nyingine. Nikwambie tu tumemjibu bwana mkubwa vizuri kabisa Wahabi huyu, lakini pia yoyote atakayejaa vizuri akajaa katika mfumo wa kupulizwa, tutampuliza kweli kweli, tutampuliza kwa wastani wa namna alivyokuja. Wahabi huyu amekuja vizuri, tena naye katika misingi ya kitaaluma na elimu, na tutajibizana kwa hoja. Ukija kupulizwa, tutakupuliza kweli kweli, na sisi tunafurahia kupuliza kwa sababu watu ambao siojielewa hatuwaachi, hatumwachi mchana, hatumwachi usiku, wala hatumwachi asubuhi, atapulizwa tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah, ya Rabbal alamin.